Inatokea sana mtu akifanya jambo ambalo ni nadra sana kufanyika au kuonekana mbele za watu, huwa inaonekana kama hana akili vizuri au kavurugwa na maisha. Lakini ambacho wengi hatujui ni kwamba kwenye hii dunia kila mmoja ameumbwa na silka zake. Kila mtu ana matamanio na imani kwenye vitu fulani. Jamii ya Magharibi hasa Ulaya wana burudani nyingi tunazozielewa, na zipo ambazo mtu akiona anasema hii hapana, hii hapana. Miongoni mwa burudani kubwa kwa wenzetu wa Ulaya ni kupanda. Inaweza kuwa milima, majengo makubwa au minara mirefu, na hiyo huwa jambo la hiari. Tena mtu hufanya hivyo huku akifurahi na tabasamu kubwa usoni. Utasadiki haya kwenye Fall ya mwaka 2022 iliyoandikwa na Scott Mann na Jonathan Frank. Fall yenye jumla ya dakika 107 iliandaliwa kwa bajeti ya dola za Kimarekani milioni 3 na kuingiza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 21. Scott Mann amesema wazo la kuandika Fall lilikuja wakati wanatengeneza filamu ya Final Score iliyochezwa na mwanamiereka maarufu Dave Bautista. Scott alisema, tulikuwa tunashoot sehemu yenye urefu mkubwa, na baadaye wakati tumesitisha kushoot tukawa tunazungumza juu ya hofu ya kudondoka, sababu tulikosimama kulikuwa ni mbali, kina cha juu. Hapo ndipo nikasema tunaweza kutengeneza filamu kuhusu hili, yani kuhusu kudondoka. Fall imefanyika kwenye milima ya Shadow kwenye jangwa la Mojave lililopo California nchini Marekani. Muonekano wa mnara uliotumika umebuniwa kwa hisani ya mnara wa Sacramento Joint Venture. Mwaka mmoja baada ya Becky kumpoteza mpenzi wake aliyedondoka na kufariki wakati wanapanda mlima, Becky anageukia ulevi wa pombe na kuacha kupanda tena vina virefu, sababu kumpoteza mpenzi wake Dan ilikuwa ni jambo gumu aliloshindwa kulipa kisogo kwa miezi 12. Becky anajiweka mbali na baba yake sababu alikuwa ni miongoni mwa waliopinga mahusiano yake na aliyekuwa mpenzi wake Dan. Becky inafika muda mpaka anaamua kujiua, kujitoa uhai wake, akiamini ni suluhisho pekee la mateso alionayo baada ya kumpoteza Dan. Na hapo ndipo anapokuja rafiki yake Hunter na kumuomba wakapande mnara mrefu wenye mita 610 kwenda juu, sawa na miguu 2000 kwenda angani. Hunter anamshawishi Becky ni njia nzuri ya kumuenzi aliyekuwa mpenzi wake, na ikiwezekana akamwage majivu kwenye kilele cha mnara, sababu Dan alikuwa ni mpenzi wa kupanda kabla ya mauti kumfika. Becky anakubali kwenda kupanda mnara, na asijue huko hakutaleta faraja bali ni huzuni na vifo zaidi. Miongoni mwa vitu utakavyojifunza kwenye Fall ya mwaka 2022 ni kuheshimu na kutoa thamani kwa watu ambao wapo, wanajali na wanatenga muda kwa ajili yako, lakini hauheshimu na badala yake unakwenda kuchotwa akili mahala pengine, kisha unajikuta mahali pabaya. Baba mzazi wa Becky amejitahidi sana kumsihi binti yake na kumpa muda mara kadhaa ili amsaidie kuondokana na maumivu ya kumpoteza mpenzi wake, lakini Becky hakuamini kama baba yake anaweza kumwambia kitu, sababu kwanza hakumpenda Dani wake. Akakubali ushauri wa kwenda kuupanda mnara. Alichokutana nacho ni mwana kulitafuta, mwana kulipata. Naweza nisimwage sifa kote, ila hapa nanyosha mikono juu. Fall inakupa vyote, inakupa upeo kidogo ujue kinachoenda kutokea, alafu muda huo huo inakuficha usijue nini kitatokea. Wakati wako safarini wakielekea kuupanda mnara, Hunter alikuwa na rekodi selfie video, almanusura wagongwe na gari kubwa, wakaponea chupu chupu. Akti ile ukitazama tayari unajua kwamba huko wanakokwenda usalama wao ni mdogo, japo hii hutiliwa maanani sana na watu wenye imani. Wanapofika karibu na mnara wanakuta mnyama anakaribia kufariki na kuna tai wakubwa wanamla akiwa mzima mzima. Bado inaeleza huko anakokwenda kuupanda huo mnara. Usalama ni finyu. Kubwa zaidi, wanapoufikia mnara unaonekana ni wa muda mrefu, una kutu na kila wanapopiga hatua kadha nati zinang'oka moja moja, zinapigwa shots zinazoongea, sababu filamu ni acts.
Shots na story nzuri. Na mtiririko wa matukio yote hayo yanakueleza kwamba hawa mabinti wanakwenda kufall. Sini ambayo imenishangaza kwa kutumia tukio la nyuma ambalo linakuaminisha kila kitu kiko sawa. Ile inafanyika transition moja ya maneno na kurudishwa nyuma, alafu unabaki kusema he. Pale ambapo Beck anapanda juu kwenye taa inayowaka mnarani kwa ajili ya kuchaji drone. Anachaji kwa tabu sababu anasumbuliwa na wale ndege wala mizoga. Anachaji kisha anarudi pale walipokuwa wanaketi. Wanatumia drone lakini mpango wao unafeli. Muda wote huo Hunter ambaye tuliaminishwa kwamba alipona baada ya kuteleza kwenye kamba ndiye alikuwa akimtia moyo Becky. Becky inafika wakati anaona suluhu ni kuweka simu kwenye kiatu kimoja kilichobaki mguuni mwa Hunter ili wakirushe chini na jumbe za msaada walizozituma ziende, sababu juu hakukuwa na mtandao. Kwa maana zile text ambazo walikuwa wanatuma, wakirusha kiatu ambacho kina simu ndani yake kikafika chini kwenye mtandao, text zitaenda na msaada utakuja, watakuja kuokolewa. Lakini baada ya Becky kumuomba Hunter, Hunter anamjibu, mimi kiatu sina hapa. Becky anamwambia, si hicho umekivaa hapo? Hunter anamjibu Becky, ule muda nilivyoteleza kwenye kamba sikupona, nilidondoka na saizi niko naliwa na ndege wala mizoga. Yani kumbe muda wote huo Becky alikuwa anaona mtu ambaye hakuwepo. Kumbe muda ule ambao Hunter aliteleza kwenye kamba alidondoka akafariki, lakini kaja kuonekana kama alipona akarudi wakakaa wote. Mara nyingine ukiwa umechanganyikiwa unaweza kuona vitu ambavyo havipo. Yani kama umeachwa ukija geto ukirudi unamuona kama mpenzi wako yupo amelala, kumbe ndio dosa lale, umeshaachwa tayari. Fupi tamu. Mimi na wewe tukutane tena wakati mwingine. Jina langu ni Clement Robert na hii ya leo ilikuwa ni Fall ya mwaka 2022.